Imeanza hivi. Hivi nikisha kuoa itakuwaje?
Unakuja na mada zako unaambia uuze, ulikuwepo wakati mnachuma hizi mali? Ulikuwepo? Siuzi hata kijiko nakwambia.
Unajua hii nyumba hii ni taasisi. Hii ni nyumba ni taasisi ya elimu.
Wewe unajitia mtu wa Mungu lakini nyumba ya mashetani. Iache ibaki kama mashetani kama ilivyo.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi na mzazi ni mama.
Hebu jifikirie wewe kwanza. Una takriban miaka 10 sasa hivi unaishi na virusi vya ukimwi, eh? Na unaishi kwa matumaini. Kwa nini unapenda kuangamiza watoto wa watu?
Kama umetumwa, umeambiwa, umeagizwa hapa usikanyage. Na wewe mbuzi nakwambia wewe.
Ushakumsikia mcheza ngoma gani ameshakuwa tajiri? Ushakumsikia mcheza maigizo gani tajiri? Hizi taasisi hazitambuliwi na serikali.
Mimi bosi ameniambia swala hili moja. Unapomrudisha, utapomleta mkeo hapa, nikalala naye usiku mmoja, mimi anarudisha kazini na anapandishwa cheo.
Umeajiriwa na chama au na serikali?
Yaani wewe ni mtu mzima lakini akili hauna kabisa. Na sio kama nakutukana, hakuna. Hujielewi.
Life kabisa.
Kama utashindwa kuachana na hiyo kazi yako, mimi na wewe basi.
Babako mlinzi. Eh? Ina maana wewe fukara uje umuoe mwanangu. Eh? Mimi mwenyewe fukara na wewe uwe fukara, unafikiri atanisaidiaje mwanangu?
Na kama kuna mtu anayezungumzia, mkamate mara moja, aje tumuingize kwenye msukule au tummalize mara moja.